Namshukrani mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu katika Jicho Letu Mikoani. Licha ya serikali kuendelea kujidhatiti katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madawati kwenye shule za msingi na sekondari, lakini bado adha ya ukosefu wa maji na umeme katika taasisi hizo ni changamoto nyingine inayohitaji msukumo wa dhati. Jicho Letu Mikoani kwa siku ya leo linaangazia changamoto hiyo kama lilivyoandaliwa na waandishi wetu Projestus Binamungu na Sylvester Bulengela kwa kutumia moja ya shule za msingi wilayani Maswa mkoani Simiyu kama mfano kwa shule nyingi zilizopo hapa nchini.
Siku nyingine kwa wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Gwata wilayani Maswa mkoani Simiyu hawajapata bahati ya kuangazwa na wenye mamlaka husika, yenye taswira ya darasa hili ikiwa ni jitihada binafsi za kwenda sawa na kasi ya nchi kuelekea mtihani wao wa mwisho. Masomo yakianza alfajiri na mapema kwa uhitaji wa mwanga wa ziada kumudu mahitaji. Kwa miaka 7 mfululizo maisha yanaendeshwa hivi. Licha ya kuwa hii ndiyo shule kinara wa shule zote za wilaya kwa ufaulu kwa kipindi chote hicho.
Mimi ningekuwa mbunge, ningesaidia shule kama hizi kuziletea maji, umeme na vitu ambavyo vinahitajika ili kukamilika kweli kama shule. Ili wanafunzi wanaosoma shule kama hizi za serikali wakumbuke nyuma jinsi walivyosoma na warudishe mawazo kwenye elimu ili waweze kusaidia tena shule hii kwa awamu nyingine.
Walimu nao wanajibidiisha. Hofu ya kupatwa na matatizo ya macho haipo tena, kwani maisha namna hii ni kama yanazoeleka. Hii ikitoa taswira halisi ya ualimu kwa kazi ya wito.
Hilo nalo tunaliona, lakini tunafanya kulingana na hali halisi ya mazingira tulionayo. Ndio maana wanatumia hizo sola taa, na sisi hapa tunatumia hiyo. Mwanga hautoshi, sio kwa wanafunzi tu, hata sisi wenyewe walimu matatizo haya yanatukumba, ila tunaishi kulingana na hali halisi jinsi ilivyo.
Kunapokucha ni adha nyingine kwa wale wa madarasa ya chini, uhitaji wa maji na kuni ili kukidhi mahitaji. Miaka 4 nyuma kijiji kilijidhatiti kwa kujenga kisima hiki. Hakika mbuzi wa maskini hazai. Miezi michache baadaye maji hayakupatikana tena mara hapa. Baadhi ya wanafunzi mpaka leo haiwaingii akilini. Mara kadhaa hufika hapa kujaribu bahati yao kwa mara nyingine. Hii ni historia yenye ukakasi kwa kijiji kizima.
Kutokana na mazingira ya nyumbani hawawezi wakatumia maji ya hapa sasa, kwa maana hayastahili, hayaendani. Walio wengine sasa wanaoweza kutumia kama mazoea wanatumiaga hivyo hivyo sana sana, wanaotokea huko Igwata hawaoni shida, ila ni machafu.
Kama kuna wafadhili labda au serikali yenyewe isaidiane na wananchi, pengine inaweza matatizo yale yakaisha.
Muonekano wa shule hii baada ya mida ya masomo ukidhihirisha ukubwa wa tatizo la maji. Harufu tata ya vikombe hivi ikihitaji moyo kuivumilia.
Swala la maji bado ni changamoto kwenye jimbo langu kwa kweli. Bado ni changamoto kubwa. Maeneo mengi hayana maji yanayotosheleza kwa ajili ya kunywa, lakini pia kwa ajili ya matumizi mengine ya kibinadamu.
Uongozi wa shule unazifahamu fika changamoto hizo, ingawa una hapa kutokatishwa tamaa na mapungufu kadha katika kutimiza ndoto zake.
Ukweli na kuambia hii shule tunataka iwe ni shule ya mfano, walau ilingane na shule za private za watu binafsi. Na mimi nakuhakikishia nikipewa tu walimu hao watano na kamata tatu bora kitaifa.
Ndoto na jitihada zao ni kuiona nguvu ya serikali ikimaliza changamoto kadha kwa shule za aina hii ambazo zimeonyesha uwezo mbali na vikwazo vinavyozikabili. Projestus Binamungu, Star TV, Maswa, Simiyu.
Shukran Projestus Binamungu kwa ripoti hiyo inayoangazia changamoto kadha wa kadha zinazozikabili shule za msingi na sekondari nchini. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa ya habari.